Waimbaji wengi, kwa kuwa asili ya uimbaji inatoka kwa Mungu, na Mungu alimuinua Lucifer, alimpaga kipaji hicho cha kuimba mbinguni, si unakumbuka eh? Lakini alipoasi alifukuzwa akiwa na kibali cha kuimba, lakini si katika utukufu wa Mungu. Umeelewa kitu nimesema? Alipofukuzwa mbinguni, sawa sawa na Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12, alitimuliwa na mahali pao hapakuonekana, na Mungu akatangaza asema sasa kumekuwa na wokovu mbinguni. Maana yake ilikuwa wokovu umeharibika. Akasema ole wakao huko, maana amekuja mshtaki wa ndugu awashtakie mbele za Mungu usiku na mchana. Tena niseme hivi, tunapoona waimbaji wanainuliwa, kuna waimbaji ambao ghafla wanapoacha kuwasikiliza watumishi ambao Mungu amewaita, baada ya muda huo wanaharibika bila kujua wameharibika. Na wengi wao wanaharibiwa kwa stage, kwa kiwango. Kuna wale wanaoimba wakiwa chini ni wanyenyekevu, wanautafuta uso wa Mungu usiku na mchana. Wakifahamika Mungu akawainua, saa ingine wakatoa nyimbo zao mbili tatu, basi watakutana na adui huko, kwa sababu hawanyenyekei tena kama mwanzo. Kwa sababu unapoomba moyo wako kabla hujakutana na ufalme wa Mungu mbinguni, hapa katikati kuna anga linalokaliwa na adui. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Wakati Daniel anaomba, Mungu alituma malaika, lakini akakuta anga limezuiliwa. Kwa nini anazuiliwa? Kwa sababu mtumishi mmoja anazuiliwa hapa, hatakiwi apokewe majibu yake. Malaika mwenye jina la Mungu kabisa anazuiliwa na shetani. Alijaribu jaribu, lakini aliweza? Hakuweza. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule mtumishi alikuwa anaendelea kuomba kwa siku 21. Lakini japokuwa siku moja tu ilitolewa order apewe majibu yake. Na huyo mtumishi, kwa sababu alijengwa kwenye kusudi la Mungu, wakati ambapo alijua nitatembeaje bila kumsikia Mungu alichoniambia kwenye maombi haya, akakataa kuondoka. Hicho ndio kilikumsaidia. Sasa jaribu kufikiri watu wangapi wanapokaa halafu wanajuaga kabisa kama ni kwenda kuhubiri ama kama ni kwenda kuimba ama kama ni kwenda kutoa neno mahali, lazima Mungu aseme na mimi. Lakini anapokawia kuchelewa kipimo chao, hang'ang'ani hapo, anaona Bwana atasema na mimi hata huko njiani. Adui ndio anapopata nafasi. Kwa waimbaji nayo vivyo hivyo. Kama siku zote anangojea nyimbo zake zitoke leo kwa Roho Mtakatifu. Akitoa CD ya kwanza na CD ya pili, baada ya muda hamsikilizi tena Mungu. Anachofanya, anaanza kutumia ule uzoefu, kwa sababu ameombaomba, anaona kama anachelewa, anaona kama roho anachelewa. Anaanza kutumia ule mwangwi wa sauti ya nyuma, ule mwangwi ambao hauna upako, mafuta ya Mungu tena fresh ndani yake. Kwa anapoondoka anaweza kawa anaisoma Biblia, lakini anaunganisha maneno bila uongozi wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Watu wa namna hiyo, hata kama alikuwa amefika stage ya kati ama ya juu, kinachofanya mtu huyo anaweza akatumiwa kwa ajili ya kuangusha wachungaji. Kama stage ya juu alifikishwa juu, anaweza akatumiwa kama wakala, kwa sababu Mungu wa Mungu haumlindi. Zile nyimbo anazoimba sio Mungu amempa. Kwa hiyo ulinzi wa Mungu haupo saa hiyo. Kama haupo, lakini anaimba nyimbo za Mungu, adui ni rahisi kuingiza vitu vyake, kwanza kumtegea kwa wachungaji ama kwa watumishi wa Mungu. Wakati Mungu ananifundisha vitu hivi nilishangaa sana. Waimbaji wanapoimba, kama Mungu alianza kuongoza katika roho kutoa nyimbo zao, wanapoacha wanaanza kutumia uzoefu wao, adui anapata nafasi. Unajua, na mimi ni mtumishi na wewe ni mtumishi. Namwambia Mungu, mbinu gani shetani anaitumia? Na utajuaje? Na anawaangushaje wana wa Mungu hawa ambao umewapaka mafuta kuimba? Mungu ananiambia asili ya kuimba alikabidhiwa shetani. Kwa hiyo shetani akiona mtu anaimba ana wivu, anachukia. Anatafuta kila namna amdhoofishe.
Ndio maana wewe hujajua. Asilimia kubwa hata sisi wahubiri wakati mwingine unajua kabisa ili tukusanyiwa watu wanatafuta waimbaji ambao wanasikika. Ni sawa si sawa? Jumlisha waimbaji wanapoimba wanakusanya watu, ndipo na sisi tunapata neno la kuhubiri. Kwa hiyo ni kipawa cha namna ya pekee sana. Shetani hataki. Sasa nikamwambia Mungu, inakuwaje watu hawa? Ni mbinu gani? Bwana akaniambia, nitakutajia chache. Sema amina. Bwana akaniambia wakianza kukosea kwa jinsi nilivyoelezea, shetani anaachilia roho ya tamaa kupitia macho ya waimbaji, ili mtumishi yote anapomwangalia ananaswa, na wengi wamekamatika huko. Lakini anangojea saa ile nilivyoeleza. Mtu huyu amtegemei Mungu tena, anaanza kuimba kwa uzoefu. Ni rahisi zile roho kupata nafasi, na zikija kama ni mwanamke zinakaa kwenye macho. Ukikutana na mtumishi mara mbili mara tatu namna hii, unaona ni kama sumaku inavuta. Kama hujakaa vizuri rohoni, baadaye unasikia kanisa inapotawanyika, Bwana asifiwe, dada fulani hebu nisubiri, mama fulani hebu nisubiri, nina neno na kusema na wewe. Lakini sio sisi, sio sisi na hao watumishi wote, sio sisi. Kumbe tayari umevutwa. Sasa hivi mimi nikikwambia binti fulani hebu subiri nitaongea nawe baada ya ibada, kuna nani anakuwa na shaka na mimi? Tena sema unaitwa na mtumishi, fanya haraka hapo. Kumbe balaa bluu imeanza. Mamba mbili, Mungu akawa ananiambia shetani amewaandalia vipodozi vingi vya kuwanasa waimbaji. Vingi vyao vina alama ya shetani. Vipodozi. Na unajua wadada kwa vipodozi. Mimi nakusihi tu ukiwa mwimbaji usi mwimbaji, vipodozi hivi, vipodozi jamani, vipodozi, vipodozi. Saa ingine huwa naviombea basi. Kwa kuwa una nia nzuri kama si ya kimungu, Mungu atakushuhudia basi. Amina. Lakini wengi kuna vipodozi ambao adui anavitega. Namba 3, adui amewategeshea waimbaji rasta. Rasta na baadhi ya mawigi. Baadhi zao kuna mawigi ambayo yanatengenezwa kwa katani ama kwa nyuzi mbalimbali, si sawa? Lakini kuna mawigi ya kibinadamu. Unapovaa kama hujalitakaza navyotakiwa ama uongozi wa Mungu, unaanza kuharibiwa ufahamu wako. Kwa hiyo rasta mmiliki wake mkuu ni adui. Namba 4, adui anatumia lipstick. Lipstick ama wanja. Si kila wanja ni mzuri na si kila wanja ni mbaya. Amina. Lakini asilimia kubwa anatumia njia hiyo. Namba 5, anatumia vimini. Kimini wa mama na wa baba, si tulioko hapa, ni vile vinguo vifupi ambao baba mtu mzima akiona hivi anasema, ah, chinga kabisa hii. Chinga gani? Mtoto wa nani mjinga huyu? Ah, wenzako hawasemi ujinga, wakiangalia hivi shetani anataka avute macho. Hiyo ni mitego. Nilikuwa namlilia Mungu namwambia, Bwana, mimi nitajuaje na kanisani kwangu naye na waimbaji? Mambo gani unaoweza kuwafundisha yakawasaidia kujisimamia? Kwa hiyo namba 5 vimini. Namba 6, adui pia anatumia viatu vyenye ncha nyembamba virefu. Anapotembea anakuwa na ringa na madaha. Ile madaha ndio anatumia hapo. Maana mtu mwenye miguu, unaonaga hiyo? Angalia sana watu wanaovaa hiyo viatu vyembamba virefu. Angalia kama wanavaga na sketi ndefu. No, nakuta na kamini. Sasa akitembea unasikia kocho. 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 Anaenda kama haendi. Adui yuko huko. Anajificha huko. Lengo lake anatega ndoano. Najua hayatawapata wadada zetu katika jina la Yesu. Haleluya. Namba 7. Adui anatumia vyakula na vinywaji. Maadui wakikuwinda, wakikosa mtumishi wa Mungu, watatumia chakula. Maajenti mengi saa hiyo wakikushindwa watakuja kwa ukarimu, kujifanya wanaweza kukuhudumia.
Lakini hicho chakula wanakinenea maneno mabaya, kwa sababu kazi wanachotaka ni kuingiza ile roho, spirit. Kwa wananenea hicho chakula, ukila kinaanza kukuletea mambo mabaya. Lakini pia vitu vingine ni vinywaji. Vinywaji. Bwana kanionyesha. Sasa mimi sina ugomvi na wafanyabiashara, mimi nafundisha neno la Mungu. Lakini si kila kinywaji ukafikiri vingine ni vizuri. Vinywaji vingine tunakunywa watakatifu, lakini si sawa. Sasa vile ambavyo vinachangamsha fahamu, Bwana kaniambia hivyo ndivyo adui amevipitia sana. Na wanapokunywa wanakuwa na roho ya majivuno ndani yao. Wanajiona wao ni watu wakubwa kabisa, wako juu. Kumbe zile baadhi ya zile vinywaji ndani yake kuna nguvu ya roho. Na adui amewafuatilia wanaotengeneza kawapa mawazo hayo. Lakini mambo mengine shetani anayetumia ni suruali za kubana, hasa kwa wadada. Kuna suruali za wamama wakivaga, saa nyingine wanaenda nazo kazini, si unaona nzuri kabisa, zimeachia miili. Lakini ingine hapa kuliko ile zamani wanasema mdundiko, yani kap. Alafu huku huku anakavaa ka t-shirt kembamba kanashika pap. Hata kuinama inakuwa nini jamani? Ni shughuli. Sasa vitu namna hiyo ni mvuto. Lengo kubwa, shetani anatafuta target usiku na mchana kuvuta wana wa Mungu. Shetani hata kwenye kucha yupo, kucha na rangi. Nakuta vidole hivi ni kama vingine vimeongezewa huku. Alafu rangi iliyopigwa hapo, mwaya acha. Ili atembea, yani utamwona akitembea uone. Kwa nini? Si kucha na rangi. Akifanya hivi utaonaje? Mbinu hizo hazitapata nafasi kwenye kanisa la Yesu katika jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Na kwa sababu hiyo, hujaona mwanakwaya akiinuka, akiimba vizuri, watu wasema la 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 la, mpaka na mapepo yanarukaruka yanakimbia. Anaimba siku mbili tatu hawai tena kanisani. Kwa nini? Yes, ni star anangojewa peke yake. Akiimba mkutano kama huu hawezi kusikiliza tena mkutano. Akimaliza kuimba yeye akatembea tembea zake. Kwa nini? Ni star. Ana cha kwake, mtamtafuta tu. Mimi nimewaimbia, nimewakusanya. Kwa hiyo hubirini we ni neno. Mimi na kipawa changu. Yaani ana shetani, ana balaa blue.